Nawakaribisha sana kwa jina la Yesu Kristo kwa siku ya leo. Ni siku njema ambayo Bwana ametuwezesha kuonana pamoja. Basi wale ambao wanaonitazama, niko Kenya, mji mkuu wa Nairobi. Na hudumu na kanisa inaitwa Jesus Signs and Wonders International Church. Tuko Kasarani upande wa Mwiki. Basi nimesema niingie kwa Facebook na kwa TikTok na kwa YouTube niwakaribishe kwa mkesha wa siku ya leo. Ni mkesha wa ajabu sana kwa sababu Mungu amefanya tufike kwa yale yote tumepitia, masaibu mengi, matatizo mengi, hata wengine wakapitia kwa madeni na magonjwa. Ni vizuri kwenda kwa nyumba ya Bwana. Ukiangalia utaona mimi nilikuja mapema, hakuna watu hapa, viti tu tumepanga, tukigoja wale ambao watakao kuja. Kuna wale watakuja waokoke na maisha ibadilike. Kuna wale watakao kuja maombi na hakika ya kwamba wapone, na wengine wapate milango ya kazi, kwa sababu kuna kile Mungu amesema. Basi sikitaka kukimbia sana, nitakuja nitakuelezea. Nimekuwa mlimani Ngong na kuna yale Bwana ameniambia, wengine tukayaombe, wengine tukayagoje, kwa sababu kuna kile Bwana atatenda watu wakimgoja. Ukiangalia Waefeso 6 inasema ya kwamba vita vyetu sio za damu na nyama, bali tunapigana na maroho machafu. Basi tuombe ili tuweze kushinda hila za muovu shetani. Kuna yale ambayo umeyaona mwaka huu haikukupendeza moyo wako, kile ambacho ningekwambia na kualika wewe mwenyewe ujipeleke mbele za Bwana, wewe mwenyewe uende ujielezee ungetaka mwaka unaokuja iweje. Anasema nitatimiza haja za moyo wetu, nitatimiza haja ya moyo wako. Kwa hivyo ningetaka nikukaribishe, hata kama wewe huendagi kanisani, njoo tuabudu pamoja. Tukiruka mwaka, basi kuna yale mambo utayaona, kwa sababu mwaka kama huu umeisha, kuna yale Mungu alisema mazuri wala mabaya, na umeyaona. Sio watu wamepitia kicheko, sio watu wamepitia raha, sio watu wamepitia furaha, sio watu wamepitia afya. Kuna wale wamepitia changamoto za magonjwa. Basi ningetaka nikwambia kwamba uje na kugoja kesha. Leo niko na anointing service kali sana, kali sana. Maandiko inasema katika Isaia 10:27, mafuta iko na nguvu ya kuvuja kila nira. Bwana amenipa uwezo wa kuponya. Mwaka huu watu wamepona kansa. Mwaka huu watu wamepona magonjwa, na umeona online. Na nikiwa posa nataka nikwambie hata kuna wale wamealikwa TikTok na wamekuja kanisani na wamepona. Kwa hivyo ningetaka leo wewe ambaye unasema unakaaga nyumbani ukiruka, usikubali kukaa kwa nyumba, tafuta kanisa hapo. Hata kama miaka yote unarukishia kwa kilabu, toka ingia kanisani, waambie Mungu jambo. Na ninajua ya kwamba inawezekana Mungu amegoja useme. Mungu amekugojea tu useme. Mungu amegojea tu uongee na yeye. Mungu amegojea barua yako. Mungu anagojea maneno yako. Mungu anagojea maombi yako. Uweze kuelezea Mungu, nimepitia haya kwa hii mwaka. Hii sitaki na hii ninataka. Sijui kama unanisikia watu wa Facebook na TikTok. Sijui kama unanisikia watu wa YouTube. Sijui kama unasikia kwa television yako. Ya kwamba ujue kuna yale Mungu mambo anagoja tu wewe mwenyewe useme. Anagoja tu uombe. Matendo ya Mitume 10, Kornelio, kupeana kwake, maombi yake, kusaidia maskini. Maandiko inasema Mungu akasikia, akaona kazi, akaona matendo, akaona kilio na akamtumania. Basi Mungu atumanage pasipo jambo, aidha atumane kwa uzuri ama kwa ubaya, watu watubu. Kwa hivyo nakukaribisha wewe, watu wale ambao ni wa Jesus Signs and Wonders, alika hao wengine, ingia hapo inbox watu, ingia hapo share na watu wakuje. Kesha itaanza saa 3 uwe umeingia.
Kwa sababu hata leo viti sijui kama haiwezi tosha, kwa sababu kila mwaka naonaga maajabu, na kile Mungu anasema huwa anatimiza, na kile tukiomba ya kwamba ni kibaya Mungu anaondoa. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba usikubali kukaa kwa blanketi. Tafuta kanisa, hata kama sio kwa Apostle Lawrence, aidha uko mbali, tafuta kanisa hapo. Uko Mombasa, tafuta. Uko Amerika, unaweza kuwa ya kwamba hauna nafasi ya kwenda kanisani. Nitakuwa on air, nitakuwa ya kwamba utaniona kwa simu, utaniona ukienda kwa YouTube utaniona. Kwa hivyo ya kwamba nataka nikwambie ya kwamba ujiandae mapema, tayarisha watoto wako ili ya kwamba uje uambie Mungu, nataka hii na hii na hii, anointing hii iwe na ilete hii na hii na hii kwangu. Nimegharimika hata ingine nimeitisha nje, itia nje. Kwa maana nataka kufanya jambo itakalofanya watu kwa imani yangu. Imani mimi najua, mimi ni man of faith. Nikwambia kabla mwaka uishe Mungu atatenda muujiza. Na mjengo umeanza wa church. Kanisa limeanza kujenga. Huyu Mungu anasema na tunaona akitenda. Kwa hivyo ni vizuri kuja ili ya kwamba uweze kuambia Mungu, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Ezekieli akaugua, akaletewa ujumbe Isaiah 38. Yeye mwenyewe alienda kwa ukuta akamwambia Bwana, kumbuka kazi niliyofanya. Kumbuka kazi niliyofanya. Unaweza kuwa umefanya kazi kwa nyumba ya Mungu na unapitia mazito, unapitia magumu, unapitia machozi. Inaweza kuwa ni mkesha wako wa siku ya leo, Bwana aweze kukukumbuka. Inaweza kuwa ni mkesha wa siku ya leo, vifungo zilizokufunga. Inaweza kuwa ni mchana wa leo, usiku wa leo, yale mambo huo unapitia mengi mazito na magumu, Bwana aone huruma, aseme enough is enough. Let me tell you, aonacho mtu nafsini mwake hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ukiona mazuri kwako yatamea. Na ndiposa nakwambia hata yale niliambia watu mwaka unaokuja, kama uko na marafiki failure, ondoka kwao, enda utafute watu walio na maneno yenye nguvu, yenye ufasaha, yenye itakuinua. Maneno inainuaga mtu. Kinywa, ulimi ni kiungo kidogo, ni moto. Mwaka labda umekuwa na marafiki wa kukwambia haiwezekani, marafiki wa kukwambia uchumi ni mbaya, marafiki wa kukwambia kwamba haiwe. Kwa hivyo sasa nataka ya kwamba ugeuze mienendo yako, ugeuze ili ya kwamba angalau uone kama baraka zitakufikia. Ibrahimu aliposhikana na Lutu, maisha yake ikabadilika. Kwa hivyo nakualika kesha, nakualika kuja na mgonjwa, kuja na mgonjwa, hata kama ni wasimu, kuja naye. Napatana na mzee mmoja hapa, alikuwa na baba wakubwa, amesoma, yeye anaongea Kisugu, mimi sijui Kisugu, yeye amesoma. Alipoenda na gari kubwa kwao ya mkubwa fulani, aliporudi Nairobi kazi ikaisha. Alipoenda nyumbani kwao atakuja, kwa sababu nimemwambia anointing ya leo itamfufua. Wale walikuwa wanapiga simu wakimuitia kazi, saa hii hawapigagi. Wale walikunywa na wao pombe, saa hii hawamwangalii. Kuna maroho zinaongeaga, ukiona unainuka zinakugonga kila mwaka. Kuna watu wameenda ushago na wanarudi na kilio. Hata kuna moja ametoka Kisii, ametoka huko akakuta bwana yake na wako wana kisirani, hawakuwa na kisirani. Saa hii amekuta nyumba imefungwa na bwana anasema hamtaki, na hakuna kitu ameulizana, ni kufika tu nyumbani na kurudi Nairobi. Kwa hivyo kuna maroho ilimgoja ikavuja mawasiliano yake na bwana. Kuna watu wengi sana wamesafiri, wako manyumbani kule. Hiyo mchanga labda kuna kitu kilifanyiwa. Usikubali kukaa kwa nyumba kurukisha mwaka. Ingia kanisani, mwambie Bwana 1 2 3. Sio lazima uombewe, hata wewe ujiombee. Basi ukiangalia na kugoja huku, hizi ni viti tumepanga, bado huku kuna zingine tumepanga, we unaona tumepanga.
Tukikugoja tu tunatengeneza makamera. Kwa hivyo wewe mtu wa unayenitazama, siwezi ona vile nitafanya hii kazi yote mchana kama hakuna kitu ninajua. Hizi tupange tu hivyo uone kama hakuna kitu tunajua. Nishinde mchana mzima na usiku sitalala, uone kama hakuna kitu najua. Najua kuna mtu atakuja akalia hii kiti, maneno yale nitayasema, kwa sababu hata kuwa nyumbani already amegharimika aje, ukute ya kwamba uponyaji wake umemgoja. Naweza kuwa hii kitu mwenye kukalia atakuwa na kansa, lakini nimepanga tu tusikiziombea, tukiambia Mungu ya kwamba angalia watu hawa watakao kuja, kuna watu wanapitia changamoto. Bwana niambia kwamba uponyaji bado unaendelea, na hiyo sio kubahatisha. Mungu amenipa kipawa kizuri sana, amenipatia kipawa kizuri sana cha kuponya watu wake, na hiyo najivunia. Ni kwa maana nikiona nimeombea wazimu wamepona, basi namwambia Bwana sifa na utukufu sikurudie. Kuna watu wako na kesi ya mashamba imekuwa ikiahirishwa kila mwaka kila mwaka. We njoo tuombe Mungu, we njoo tuombe Mungu, we njoo tuombe Mungu, ugoje matokeo. We njoo na si ukuje, na si ukuje usemage ya kwamba nilienda, aliniita sana nikaenda na sikuwa nataka kwenda. Na si ukuje uone, si ukuje na huyo mgonjwa wewe uone, wewe si ukuje uone Mungu wangu vile anatenda. Wewe kuja, hata asinielezee ni wapi, Roho wa Mungu atanijulisha. Wewe kuja, hapana kaa na makaratasi hapo ya kusoma na kisugu hakina kitu. Ni ukuja tuombe anointing ikuletee kile ambacho kinastahili kiwe kwako. Hata kama wewe ni pastor, nataka ukuje. Kipawa chako labda kilifungwa, wewe kuja tumwambie Bwana 2025, 2025, 2025, wewe 2024 rudi nyuma yangu. 2025 nitakuwa mtawala, nitakuwa kusema. Labda ulishindwa 2024, utakuja umwambie Bwana 2025 ni mwaka wangu, 2025. Kwa hivyo ninataka na kugoja na ukuje na mgeni. Nyi washirika wa Jesus Signs and Wonders, kuja na mgeni, kuja naye, mwambie akoje. Kuna wale walirukisha mwaka hapa, hawakuwa na magari, hawakuwa wamemaliza kujenga, sasa wako kwao. Na kile nilisema yote utaiona mwaka huo. Nabii ni tofauti. Wakorintho inasema ya kwamba amepeana roho vipawa tofauti. Wengine ni watafsiri wa lugha, wengine kunena na lugha, wengine wainjilisti, wengine ni wa imani, wengine ni manabii. Manabii. Nabii anaonaga kitu ambacho kilipita na kitakuja. Kwa hivyo sio kusema ya kwamba yote naona, lakini kuna yale Mungu anataka niyaone, angalau nisaidie mtu. Yale hataki nisiyaone, siwezi nikasaidia. Lakini yale ameruhusu niyaone, already amenipatia uwezo, nguvu na mamlaka. Ulisikia hapa ya kwamba dada moja anataka kujenga children's home kule Mwara. Wamemshika na shamba iko, hawezi jenga. Ako na veva ya wasungu sana, lakini hawapatani. Hawapatani. Hiyo roho ikaniambia imekula kiapo, hawatatoka na hataruhusiwa ajenge. Kwa hivyo kama hakuna mtu wa kumtoa kwa hiyo, kama hakuna mtu aliye na maneno ya nguvu ndani yake ya kiungu, atakaa hivyo maisha yake yote, maisha yake yote. Ukasikia mwingine wa harusi tulimfunga asiwekwe pete, Bwana yuko, lakini wa kuolewa ameondolewa, wa kuolewa ameondolewa. Hatujafika hata sisi tunangojea kwenda, lakini niko na kitu yako, niko na kitu yako mimi, na Mungu hawezi niita pasipo na kitu yako. Kwa hivyo nataka nikwambie wewe, hata kama utakuwa umekuja uko mbali, uingie hapo kwa Masaa yale tutaingia tukililia Mungu, na wewe uingie kwa kulilia Mungu. Tukiingia kwa anointing, hata wewe ulete kipaji chako cha uso, umwambie Bwana, wakipakwa hata nami napakwa by faith, by faith, kwa imani, kwa imani. Mbona sikae nyumbani? Unakaa kwa nyumba unaona hakuna faida, utoke angalau katafute mmoja. Nikija tu nakuta mmoja hapa analia, alisoma kwenda na gari kwao ya mkubwa, hakurudi kazi tena, kwa maana ni mitego, ni mikatale. Kwa hivyo njoo jioni ya leo, njoo jioni ya leo tumwabudu Bwana, tumwambie Bwana 2025, 2024 tumepitia haya, umetuwezesha kuvuka Bwana, hatuja kufa, tuko, hatujalala njaa. Basi uje uelezee Mungu 2025, nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Wewe na mdomo yako umwelezee, nataka hii. Kwa madhabahu piga magoti. Mimi nikija tu na anointing nitasema afike kule Mungu ulikuwa unataka afike. Kama ako ndani ya mikatale atoke. Hiyo ndio kazi yako tu. Kama ni ugonjwa ondoka. Hapa sio mmoja, kansa. Kwanza kansa, mwaka hii Mungu ameponya watu kansa sana sana sana. Kwanza hapo ndio ilikuwa juu na pressure, mwaka pressure na sukari, watu wamepona. Kwa hivyo ninajua ukija maisha yako haitakuwa ya kawaida. Nikushukuru Mungu kwa ubali wetu tumetoka na wewe tangu Januari mpaka leo. Haujachoka, sijachoka. Tukienda kuchoka tunaita Mungu. Basi tunawagoja na hatuendi mahali, hatuendi mahali, hatuendi mahali, hata kukula sapa sisi hatuendi. Tuko hapa tukuwagoja. Na kile ningeomba sana ni huyo mtu mgonjwa abadilishiwe maisha yake. Anointing hii Bwana amenipa na kwambia na naona ya kwamba imeinua watu wengi sana. Kwa hivyo njoo na mgonjwa mwambie sasa twende kwa daktari, twende, na maisha yako haitabaki ya kawaida. Na labda utaongezewa boka point na Mungu ukiweza kusaidia watu. Basi niwaage na kusema na wagoja, na wagoja, ninawagoja muje tukeshe pamoja, turuke mwaka pamoja, tukienda 2024 maisha ibadilike. Are you okay? God bless you.